Ulimposti mtoto wa Alikiba wakati wa tukio la Samakiba, I think, yes.
La mechi. Yes, yeah.
Tulimwona mama yake na ule mtoto alikuwa taki. Baadaye I think mlimaliza. Tuambie situation ilikuwaje? Ilikuwaje ukamposti ule mtoto na kwa ruhusa ya Ali labda, na wewe ulimaliza vipi na ule mwanamke?
Yaani unajua kuna ile kwamba mtu kabla hujamwattack mtu kwa nini yuko na mtoto wako, huwezi ukajua labda ameshakuwa naye mara ngapi na wewe ukiwa haujui, umeona, ukizingatia mama yake hayupo nchini. Kwa hiyo sio tu kutoka kwa Ali, tulikuwa watu wengi tu pale, ndugu zake, marafiki zake, tumesnap, tumemposti mtoto, tumemwish. Lakini nadhani mama yake aliwaka moto kutokana na kuna peji za udaku zinajua kuwasha moto. Yaani zikiwasha moto mtu anaona kabisa hey, hiki kitu si sahihi. Lakini wakati mwingine ni kitu sahihi tu. Kwa hiyo mama yake yeye alinijaji kupitia zile peji za udaku, kwa sababu walizi screenshot zile wakawa wanaandika Niffer sijui nini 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 hivyo. So alipanic. Lakini baada ya kuzungumza na mimi akaona kumbe huyu dogo mwenyewe yani niliongea naye kawaida, yani mimi nilikuwa kwanza tone yangu ilikuwa chini.
Uliongea naye nini?
Unajua mtu akisha panic wewe ukiongea naye just be down. Na alinitumia message DM. So I was like, kwanza mimi nilimwambia nasikia umenipost huko, umenichamba, naomba uni accept maana account yako iko private nione.
Wewe alikuanza au wewe ulimwanza?
Mimi nilimtumia voice note.
Okay.
Nikamwambia na nimeambiwa umenipost kwenye page yako. Kwa hiyo ni unblock ni nini ni accept kwa sababu account yako iko private nione ulivyonichamba.
Yeah. Nifa.
Akaona hivi huyu mtoto. So akanitafuta hivyo akaniambia unajua nini, nikamwambia no, yani kama ulikuwa umepanic ungeniambia tu private.
Okay.
Bwana mimi shobo na mtoto wangu sitaki.
Akakwambia
Naelewa. Ningemwambia yani hapo mimi namuelezea. So nilivyoongea naye nini akaona oh kumbe muelewa. Ndo pale akaniambia ukitaka kutoka naye wakati wowote toka naye.
mlimaliza vipi mpaka kwambia hivi na wakati alipanic?
No, tuliongea ni kawaida tu, nilimuelekeza alivyotakiwa kufanya, mwenyewe akakubali kama amekosea na nini, na pia wote ni Wahaya, so we are relatives, you know.
Okay. Ah, ndugu eh?
Kwa nilivyomuelezea na nini na nini akaona she's innocent.
Okay.
Akaniambia kabisa hawa watu wa umbea wanaweza kufanya watu wakuchukie, lakini hauko hivyo yani.
Ali alisemaje au yeye kutoka comment?
Sasa no,
Private ndo mnachat naye. Mama mtoto kantukana na nini?
hapana, he's just cool. Yeye aliniambia tu, mimi aliniambia tu huyu akufahamu ndo maana zungumza naye.
Ah ah. Okay.